Ulimwengu umeanza kuridhia uamuzi wa mahakama ya kimataifa ICC kuhusu upunguzaji viwango vya joto hadi chini ya asilimia 1.5. Kulingana na uamuzi huo, nchi zitakazopuuza agizo hilo zinaweza kushtakiwa ili kufidia nchi zinazostawi au kujenga upya muundo msingi na kurekebisha mifumo ya ekolojia iliyoharibika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mwenyekiti wa masuala ya kisiasa katika shirika la kimazingira la Plan African Climate Justice, Augustine Njamnshi, amesema uamuzi huo unatoa msukumo mpya wa upatikanaji haki kuhusiana na uchafuzi wa hewa.
Hayo na mengine ni katika mkusanyiko wa habari za biashara.
Mnamo siku ya Jumatano, mahakama ya kimataifa ICC yenye makao yake mjini Hague, Uholanzi, ilitoa uamuzi wa kihistoria ambao huenda ukaangaziwa kwa miaka kadhaa ijayo juu ya masuala yanayofungamana na mabadiliko ya tabia nchi. Uamuzi huo ulibaini kuwa mazingira safi na endelevu na haki msingi ya binadamu ambayo haina budi kulindwa sio kwa kizazi cha sasa, lakini pia vizazi vijavyo.
Global South is not at the negotiation table begging. We are only fighting for our rights. It is our right to have a healthy environment. It is our right to develop. It is our right to see that the future generations are not burdened by the impacts of what has been caused before they arrive on Mother Earth.
Wakati huo huo, halmashauri ya kitaifa ya unyunyiziaji mashamba maji imekamilisha awamu ya pili ya kuwafidia wamiliki 177 wa ardhi katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, walioathiriwa na mradi wa unyunyiziaji mashamba maji wa Lower Kuja. Halmashauri hiyo inanuia kuongeza zaidi ya maradufu ardhi ya ukuzaji mpunga katika eneo hilo kutoka ekari 7,200 hadi ekari 19,000.
Ile jambo ambalo linatuzuia kutomaliza hili jambo, kulikuwa na kesi kwa koti ambao kuna wakulima ambao wameshtaki National Irrigation Authority, na kwa hivyo tunahimiza wakulima, we are requesting and urging all the farmers, kindly let us register our consent that we can remove these things out of the court so that now we are able to compensate you. So the earlier we have the consent, the earlier we are going to compensate you.
Hatimaye serikali imeimarisha unganisho la umeme maeneo ya mashinani ikilenga kuwezesha kiuchumi, kuboresha huduma za afya, elimu, kilimo na kuongeza mapato kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Katibu katika Wizara ya Kawi Charles Wachira amesema mradi huo kwa jina The Last Mile unadhamiria kufanikisha ukuaji jumuishi na kupunguza umaskini.
Robust program that we do have as a Ministry of Energy. Nyandarua County, hata hizo shule ambazo hazina stima, kwa sababu ninajua ziko, hata hizo tutaweka stima through REREC. We have AFD EU with a contractor called Elemec and Power China, and then we have the GOK funding which is being done by REREC, na mmeona contractor ndio huyo ametoka na anaanza kazi mara moja.
Serikali inaunganisha nyumba 10,000 kwa mtandao wa umeme wa kitaifa katika kaunti ya Nyandarua chini ya mradi wa Last Mile.